Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni Nasratul Ahmadiyya, tupo mbele yenu kuwaonyesha jinsi ya kushona sanda kike au maiti mwanamke, na tunaanza kama ifuatavyo. Nani wa kwanza? Hatua ya kwanza, unakata kipande cha sanda ambacho kinamfunika yule maiti mwili mzima au kinamfunika gubi gubi, kipande kimoja.
Nalipata kulingana na nanilii.
Hiki kipande cha kumfunika maiti gubigubi ndio kishakamilika, ambacho kinamfunika maiti gubigubi, na kipande kinachobakia inakuwa nafasi ambayo inabakia kwa ajili ya kumfungia kama mfungo wa pipi. Na kipande kinachofuata ni kipande ambacho inakuwa ni kama sketi, yaani inaanzia kiunoni inashuka chini. Hiki ndicho kipande ambacho kinaanzia kiunoni kushuka chini, ambayo inajulikana kama sketi ambayo atamwekea maiti. Hatua ya hapo inachofuata ni kipande ambacho inakuwa kama muundo wa shati au blouse, ambayo inaanzia kwenye mabega kushuka mpaka kiunoni. Shika. Kipande hiki kinakunjwa, na baada ya kukunjwa inabidi ukunje tena ili kukata shingo, kutoboa shingo, sehemu ya kupita shingo, ambacho hapa lazima ukipinde kwa hivi hapa. Inabidi ukipinde kwa hivi ili upate kukata shingo. Na shingo tunakata hivi, kama hapa ni kwenye kona, hapa kwenye kona ndipo panakatwa ili kuweka shingo. Kipande cha shingo tayari, lakini kama shingo imekuwa ndogo na maiti huyo shingo yake ni ndefu, inabidi uongeze kidogo ili kichwa kipite. Ambayo inakuwa hivi, hapa kichwa kitapita na shingo itakaa vizuri. Ukitoka hapo, hatua inayofuata unaandaa kitambaa ambacho kinakuwa na muundo kama shungi, unaweka ili kumfunika kichwani, ni shungi. Shungi hiyo tunaipitishia hapa kwenye tundu la kichwa la shingo, na kwa hivi. Hii ni shungi ambayo maiti akiweka katika shingo yake hapa, kichwa kitakuwa huku pembeni, ambayo itafika itamfunika kwa hivi. Lakini kwa hapa shungi hii ni tayari, ambapo hatua sasa inayofuata ambayo ni hatua ya tano, tunatengeneza kitambaa ambacho kinaweza kushikilia katika sehemu ya matiti yake au maziwa. Hii kitambaa kinakuwa hivi hapa, ambapo kwa hapa Mwenyewe unaweza labda kubana ili vitambaa visichezecheze, kwa sababu vitambaa hapa vipo kama vinne. Unaona, unaweza ukachukua sindano na uzi, unaweza ukatoboa hapa ili vitambaa visiondoke. Kwa hapa utakuwa tayari ushamaliza vipande vitano na hatua tano. Lakini pia hatua inayofuata unamchukua yule maiti na kumuingiza katika tundu la kichwa ambapo ni hapa. Unamwekea hapa, unamuingiza kwenye tundu la kichwa ambayo ni hiki hapa.
Bado hajafunga sijui.
Baada ya kumuingiza, inatakiwa hii kipande ambacho kinashikia maziwa inabidi ukifunge katika sehemu yenye maziwa. Na hapa ni tayari. Baadaye utamfunika katika ile sehemu na kipande cha kufunika maziwa itakuwa tayari ushamfunika. Kisha hapo utachukua shungi, kitambaa ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya shungi, utakichukua na kumfunika, ambacho utaingizia hapa kwenye shingo yake ya nguo. Ukimaliza hapo, inatakiwa uchukue sketi na uweke muundo kama wa sketi unavyowekwa, ambacho ni hiki hapa, kitambaa cha sketi. Hii ni sketi. Na baada ya hapo unachukua kitambaa cha gubigubi, hicho ndicho utachukua na kumfunika mwili mzima na kuacha sehemu kwa ajili ya kumfunika kama mfungo wa pipi. Na unaanza sehemu ya upande wa kulia. Lakini baada ya kumweka hii sketi, kuna kamba ambazo zinaandaliwa. Wale wa mara ya kwanza walitumia kamba za kutoa humu katika sanda yenyewe kwa kukata hapa na kuelekeza huku na huku. Lakini sisi tutatumia njia ya kukata pembeni na kuweka kamba hizo tatu ambazo zinakaa kwenye kichwa, miguu na kwenye kiuno. Weka. Hizi kamba ni tayari. Kwa hiyo unachukua kitambaa cha kumfunika gubigubi na kumfunika maiti mwili mzima, na utamfunga kamba zake tatu kama inavyotakiwa. Basi hapo maiti atakuwa ashavishwa sanda na atakuwa tayari kwa kuswaliwa.